Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu ndugu mtazamaji wa MCL Talk. Leo hii tuko na Shehe Ponda Issa Ponda ambaye ni shehe maarufu sana, ni mwanaharakati wa shughuli mbalimbali katika masuala ya kijamii, dini na kisiasa. Hivi karibuni Shehe Ponda ametoa waraka ambao unahusiana na wakati wa shughuli ya Maulid, shughuli ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehe Ponda, unaweza ukatueleza katika waraka wako ulizungumzia masuala ya katiba, ulikuwa na maoni yako ilikuwa ni nini?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha leo na kutuwezesha kuwa kwenye programu hii ya leo. Lakini vile vile ni wapongeze kwa kuona umuhimu wa kutaka tuzungumzie jambo hilo hapa leo. Ni kwanza sisi ule waraka umetolewa chini ya jukwaa ambalo linaitwa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Hili ni jukwaa ambalo huwa linazikutanisha taasisi mbalimbali za Kiislamu katika yale mambo ambayo ni muhimu. Sasa jukwaa hili linathamini sana siku hii, siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni katika tukio kubwa ambalo watu duniani maana yake wamekuwa wakilizingatia na kutafakari mambo mbalimbali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo jukwaa liliona kwamba kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia fursa hii kuzungumza mambo ambayo ni ya msingi, yale ambayo yenye maslahi makubwa vile vile ya kitaifa. Kwa mazingatio hayo basi jumuiya ikawa imeandaa waraka ambao unaitwa waraka wa Maulid, na kauli mbiu ya ule waraka ikawa ni haki ndio msingi wa amani. Kwa hivyo ule waraka kama ulivyosema ni kweli umezungumza mambo mbalimbali. Tumeeleza mule historia ya umuhimu wa nafasi ya mitume kama viongozi ambao ni viongozi anuai, kwa maana kwamba ni viongozi katika masuala ya kijamii, lakini vile vile katika masuala ya mambo haya ambayo ni ya kiimani, yaani mafanikio yao, na tukaonyesha ule umuhimu wa jamii kukumbuka yale mafundisho yao ili waweze kunufaika na kupata mafanikio kama yale ambayo waliopata wale mitume. Lakini tukajaribu kueleza ile hali ilivyokuwa kabla ya ujio wa mitume, mazingira yalikuwa namna gani, tukaonyesha jinsi ambavyo kijamii, umoja, uchumi, lakini na utawala vile vile. Tukaonyesha hali ilivyokuwa ilikuwa sio nzuri, lakini baadaye tukaonyesha pale ambapo mitume walipokuja yalitokea mabadiliko katika maeneo yote hayo ya kijamii, uchumi pamoja na kiutawala. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunatengeneza msingi wa namna ambavyo tunaweza kupeana nasaha sisi tuliopo sasa hivi katika namna ambayo tunaamini kwamba itakuwa ni bora zaidi ukilinganisha na hali iliyopo sasa. Kwa hivyo tulizungumza mambo mengi, lakini kuna nukta hizo ambazo ulizozungumza za swala la katiba. Ni jambo ambalo tumelizungumza kwa upana kidogo, ni jambo ambalo tunalipa uzito mkubwa sana. Mtazamo wetu ni kwamba katiba ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu kwa sababu ndio kama dira katika mambo mbalimbali kisheria. Kwa hivyo taifa linapokuwa lina katiba iliyokuwa bora, na mambo mengine vile yatatiririka katika namna ambayo ni bora zaidi. Kwa hivyo tuliona kwamba kuna umuhimu wa kuizungumzia hiyo katiba kwa sababu ya ile nafasi yake ya katiba.
Shehe Ponda, samahani kabla hujaendelea zaidi, sasa hivi katiba iliyopitishwa na bunge ambayo inatakiwa iende kwenye kupigiwa kura ya maoni haijafikia kwenye hatua hiyo, na Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba fedha za kuweza kwenda kwenye hatua hiyo hazipo, au za kuitisha bunge kuanza kujadili tena upya, fedha hizo hazipo. Na vile vile akaweka swali la pili kwamba je, tuanzie wapi? Tuanzie pale lilipoishia bunge au turudi nyuma kwenye katiba ile rasimu ya Warioba? Nini maoni yako kwenye hilo?
Kwanza ili swala la fedha, anachokizungumza ni kitu ambacho hakiwezi kuwa kikwazo Kwa sababu ni fedha ni kitu kinachotafutwa. Lakini pia alipozungumza swala la fedha amezungumza kama mtu katika nafasi yake ile ya urais, wakati haikutakiwa iwepo. Sisi ukiangalia mule ndani katika mapendekezo, moja katika mapendekezo ambayo tumependekeza ni kuitishwa kwa mkutano wa kitaifa wa katiba. Na madhumuni ni kwamba ule mkutano ukiitishwa wa katiba ambao utakuwa umeyashirikisha kada mbalimbali, pale watu watafikiria. Katika kufikiria mambo yote mawili yataangaliwa. Swala la fedha litaangaliwa, lakini swala vile vile kwamba tunaanzia wapi nayo yataangaliwa. Kwa hivyo kitu muhimu kabisa kwanza ni kuwepo kwa mazungumzo ya kitaifa katika swala hili. Hilo ndio jambo ambalo ni zuri zaidi kulikoni kada moja labda ya kitaifa kwenye jambo ambalo ni zito kama hili, na pale ilipofikia alafu ikafikia tu inachukua maamuzi na ikaona kwamba ile maamuzi ndio sawa sawa. Hiyo itakuwa inaleta mushkeli. Lakini tunaamini kwamba haya sio mambo makubwa kama watu watakaa kwenye meza moja ya mazungumzo ya jambo hili.
Sheikh Ponda, nyinyi kama taasisi mnasaidiaje katika kuhakikisha huo mkutano au mjadala wa kitaifa unakuwepo?
Kwanza tumekuwa tunajaribu kuzungumza au kuishauri serikali, na sisi tumepata kusema mara nyingi kwenye majukwaa juu ya jambo hili, na tumepata kuishauri serikali juu ya jambo hili kwa utaratibu huo, maana yake pengine wa kupeleka salamu hizo na kadhalika. Lakini vile vile kwa sisi ambao ni viongozi wa kijamii, tumekuwa tunajaribu kuangalia makundi ambayo ni ya kijamii na kuyashirikisha au kuyashauri kwamba eneo pekee la kusukuma ni eneo hili la kupata ule mwafaka juu ya jambo hili. Kwa hivyo tunashauri serikali, lakini pia tunashauri haya makundi mengine ikiwa ni vyama vya siasa, lakini pia vile vile taasisi za dini kuungana katika kusukuma katika mwelekeo wa kupatikana mwafaka katika swala hili kwa pamoja.
Tukiwa hapo hapo kwenye katiba, maoni yenu kama taasisi ni kwamba hili swala lifanyike baada ya uchaguzi au kabla ya uchaguzi, sababu muda umekwisha kwenda. Mwakani tuna uchaguzi wa serikali ya mitaa na mwaka kesho kutwa uchaguzi mkuu.
Sisi
Inawezekana kufanyika hivyo?
tumezungumza hata kwenye ile nani, tumezungumza kwenye ile nani ule waraka, tukashauri kwamba yani wakati mwingine ni bora hata kuchelewa kufanya uchaguzi kuliko ni kuingia uchaguzi tukiwa katika mfumo tulionao.
Waraka ule.
Kwa sababu ukiwasha mbali kwamba ile katiba haikupatikana, lakini inaonekana kwamba mambo yamezidi kuparaganyika zaidi. Maanake ukiangalia hali ya jinsi tunavyoendelea kwenye chaguzi zetu yale yaliyojitokeza, bado unaona kwamba hata katika kipindi kilichopita chaguzi zilizopita zilikuwa na nafuu kubwa zaidi ukilinganisha na chaguzi ambazo zilizofanyika wakati tulionao. Kwa hivyo kwenye kipindi hicho cha katiba hiyo ya zamani, lakini utaona kwamba hali inaendelea kuwa mbaya zaidi ukilinganisha na hali ya nyuma. Kwa hivyo kuingia kwenye uchaguzi mwingine tukiwa hatuna katiba, tatizo litakuwa ni kubwa zaidi. Lakini sio hilo tu, ukiangalia ile hali ya wananchi ni kwamba hii hali inapoendelea kwenye uchaguzi imewachosha. Maana yake wamefika mahali watu wamekata tamaa, watu wamefika mahala wanahisi kwamba si ndo tunakaa kule kwenye jamii. Kuna maelezo mengi, kuna wengine wanasema labda pengine tufike mahala tutumie tu nguvu ya umma. Wengine wanafika mahali wanasema basi bora kuacha kushiriki siasa kuliko ni kuendelea kushiriki siasa katika mfumo kama huu tulionao. Sasa ukiingia kwenye uchaguzi hakuna katiba, hakuna tume huru, halafu na jamii imechoka kiasi hiki, ni kwamba unaingia katika jambo ambalo ni la kubahatisha zaidi, kwa sababu huko utakuwa unahusisha masuala ya usalama ambayo utakuwa kuiangalia, tatizo linaweza kuwa kubwa. Kwa hivyo sisi tunapendekeza kwamba ili jambo lifanyike kabla ya kuingia kwenye uchaguzi ule wa 2020.
Ustaz Ponda umegusia kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Nini maoni yenu kuhusu Tume ya Huru ya Uchaguzi? Mna mtazamo gani? Mnaionaje tume tulionayo sasa hivi?
Tume tulionayo sasa hivi ni tume ambayo haiwezi kukidhi haja. Hiyo ni tume ambayo inakumbwa na tatizo ambalo linakumba maeneo mengine mengi kama ilivyo mahakama na maeneo mengine, kuna matatizo ya namna hiyo. Na tatizo kubwa ni ile kwamba ile tume sio tume ambayo iko huru, ni tume ambayo inaundwa na washiriki wa kisiasa. Wale watu ambao wanaoshiriki siasa ndio ambao wanaunda tume. Na kama unavyojua kuna methali ya Waswahili wanasema kwamba yule anayemtunza mpiga zumari ndio anayechagua wimbo. Kwa mfano, chukulia kwa mfano mkurugenzi labda wa halmashauri ndio anayemtangaza mgombea nani kashinda. Sasa jalia kwa mfano mkurugenzi wa halmashauri labda ya Kisarawe, bosi wake ni waziri wa TAMISEMI ambaye ni Mheshimiwa Jafo, ndio bosi wake. Unadhani kwamba inawezekana akatangaza kinyume, akatangaza kwamba waziri wake au bosi wake kwamba ameshindwa? Sio jambo rahisi. Ule mfumo jinsi ulivyokaa ni mfumo ambao ile tume haiko huru. Kwa hivyo sisi tunashauri ile tume iweze kuwa huru, iwe na mtiririko wake na maafisa wake kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini ya kata ambao wako pale wanafahamika, na ipatikane kwa namna ambayo ni inathibitisha kwamba hiki ni chombo hakikuundwa na wale washiriki wa kisiasa, isipokuwa imeundwa na ushiriki wa pamoja wa Tanzania kwa ujumla.
Ustazi, kwa kuunganisha na hilo, hali ya kisiasa unaizungumziaje ilivyo hivi sasa nchini?
Hali ya kisiasa ilivyo nchini sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu hakuna mwafaka. Hakuna mwafaka wa pamoja katika masuala ya kisiasa. Kuna mitazamo mingi tofauti. Lakini pia tunaona siasa haichukui sura ya kisiasa, isipokuwa imechukua sura ya kiutawala zaidi. Yaani eneo lile la siasa limeingiliwa na mambo ya kiutawala zaidi. Kwa mfano siasa ina nguzo zake, ina mambo yake. Miongoni mwa nguzo za siasa ni watu kusimama wakaeleza sera zao kwa wananchi, wakauza fikra zao na kadhalika, wakashauri na kadhalika. Sasa hizi ni nguzo za siasa. Sasa hizi nguzo zote zimebomolewa hizi. Sasa hivi hairuhusiwi mikutano labda ya kisiasa, wakati mwingine imekuwa imepigwa marufuku. Lakini vile vile kuna swala la amshamsha ile ya hisia za kisiasa, kwa mfano mambo ya maandamano na kadhalika. Hivi vitu vyote vimezuiliwa. Na wakati mwingine imefikia mahali kwamba hata mbunge ambaye amechaguliwa kwenye jimbo lake akafika mahala akazuiliwa pengine kwenda kwenye eneo lake kufanya mazungumzo na wale ambao ni watu wake. Kwa hivyo ukiangalia kuna vitu vingi sana, na sisi tulipendekeza katika jambo hilo, tumependekeza kwamba pia upatikane mkutano wa mwafaka wa kitaifa wa vyama vya siasa. Na sisi tukaenda mbele zaidi kwamba sisi viongozi wa dini tunaweza tukasimamia hilo jambo. Sasa kukutana ni kitu muhimu sana. Inapofika mahala kwamba watu wamuone umuhimu wa kukaa mahala pamoja mkazungumza mambo muhimu, ni kwamba mnajenga utamaduni wa kutofautiana kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo sisi tunahisi kwamba kuna tatizo kubwa katika hali ya kisiasa jinsi ilivyo.
Umewahi kuwa mfuasi wa chama chochote cha siasa katika maisha yako?
Katika maisha yangu mimi sijawahi kuwa mfuasi wa chama chochote kile cha siasa, sijawahi kuwa na kadi. Lakini mimi natoa fikra zangu kwa wanasiasa, na pale inapobidi kupongeza tunapongeza, pale inapobidi kushauri tunashauri.
Unaionaje CCM hii ya chini ya utawala wa awamu ya tano na ukilinganisha na CCM iliyokuwa chini ya tawala zingine zilizopita?
CCM ndio chama kinachounda serikali. Kwa hivyo taswira ya CCM kinaunda serikali na kinatengeneza ilani, na ile serikali inatekeleza ile ilani. Kwa hivyo utendaji wa serikali unakuwa ni reflection ya hali ya chama jinsi ilivyo. Sasa ukiangalia serikali yetu jinsi ilivyo sasa hivi imebadilika sana. Yaani kama sio chama cha siasa, ni kama vile aina fulani ya mfumo wa kijeshi jeshi. Yaani mambo yake mengi si mambo yale ya kisiasa. Ni mambo kama ya maamuzi ya kiserikali zaidi, ya kijeshi zaidi. Na kwa msingi huo unaweza ukasema kwenye Chama cha Mapinduzi kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini ukiacha hivyo pia unaweza ukasikia wale wanasiasa wenyewe ndani ya CCM wanaweza wakasema, kwa sababu sasa hivi wanatoka hadharani na wanaweza wenyewe wakazungumza hali iliyo kwenye chama chao. Lakini mazungumzo yao hayaonyeshi kwamba na wao pia wanaridhika na ile hali iliyo ndani ya chama chenyewe. Ikiwa ni pamoja na ule utamaduni pengine wa kuweza kusimama hadharani watu wakasemana, wakazungumza. Ukiangalisha huko nyuma, hiyo kulikuwa kuna nidhamu fulani ambayo ilikuwa inajenga ile haiba. Unajua kuna mambo ukiyafanya yanakupunguzia ile haiba yako. Kama mimi na wewe tukitoka sasa hivi tukasimama barabarani pale tukaanza kuambizana bana, wewe vipi, wewe vipi, wewe vipi, yani sote kwa ujumla ilikuwa inatushia ile haiba yetu. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ukiangalia CCM miezi iliyopita na CCM ambayo iliyopo sasa hivi.
Hiyo unayosema kwamba hata wana CCM wenyewe wanalalamika, lakini kuna watu wanatoka ndani ya vyama vya upinzani kuja kuunga mkono juhudi zinazofanyika CCM hii ya sasa hivi. Huoni kwamba hiyo kauli yako uliyozungumza mwanzoni na sasa hivi kama kuna tofauti kidogo?
Hiyo tofauti ilivyo ni kwamba hilo jambo linaweza kaangaliwa katika namna tofauti kidogo. Inaweza kaangaliwa katika namna ambayo ni ya serikali yenyewe ilikuwepo madarakani, lakini katika wale ambao wanaotoka kule serikalini. Kwa upande wa serikali inaweza kuja kwa namna kama ya lawama, kwa sababu upo uthibitisho ambao unaonekana kwamba wale watu ni kwamba wanachukuliwa Wanachukuliwa, wanakwenda kwenye kile chama, lakini kinachowachukua ni serikali, sababu wale viongozi wa chama ndio viongozi wa serikali, na unaona wenyewe ndio wanafanya ule ushawishi, na ushawishi wenyewe ukiuangalia ni ushawishi ambao unaonekana ni kwenye maslahi. Kwa hivyo watu wanachukuliwa kwa maslahi ya namna hiyo, na hii ni kasoro kubwa, kwa sababu ni kwamba tunaua eneo muhimu sana, tunaua eneo ambalo ni la upande wa pili ambao ni muhimu kwa Watanzania, upande wa opposition, kwa kile ambacho kinachofanyika kule. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba lina sura namna hiyo ya mvuto ule wa namna hiyo. Lakini la pili lingine ni kwa hawa wanaotoka wenyewe. Wale wanaotoka wenyewe inathibitisha wazi kwamba sio kwamba wanavutiwa na zile sera, lakini wanaonekana kwamba walikuwa ni watu ambao hawajui ule wajibu wao na hawajui maslahi, kwa sababu wao ile nafasi walionayo haikuwa mali yao. Kuna wananchi ambao walipiga kura wakawapa kura, zile kura ndio zikawafanya waingie madarakani. Kwa hivyo mtu anapotoka akasema kwamba anahamia kule, anatoka, tafsiri yake ni kwamba anajalia kwamba ule ubunge ulikuwa ni mali yake, wakati ubunge haukuwa mali yake. Kwa hivyo ukiliangalia hiyo halizungumzii ubora, kwamba kutoka huko na kule kuna ubora, lakini kuna hizo kasoro ukiziangalia ndio zinaonyesha kwamba sababu ni hiyo kwa kweli.